Pia kuweka mitigation measures ambazo zitakuwa.
Na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameanzisha mradi wa ukarabati kilomita 1245 ya barabara za kaunti yake wakati msimu huu wa mvua. Akizungumza sehemu ya Olonini huko Narok, Gavana Ntutu alisema ukarabati huo utasaidia kuimarisha uchukuzi na usafirishaji wa bidhaa sokoni wakati wa mvua. Kaunti hiyo pia imetumia shilingi bilioni 1.4 kununua matingatinga ya ujenzi wa barabara itakayotumiwa kukarabati barabara zake. Tayari mradi wa ukarabati na ujenzi wa madaraja pamoja na mitaro ya maji imeanza.
Ya pokira are o pokira are naa total o milioni.
Imetusaidia sana kama jamii, imeweza kutoa wale watu ambayo ni wagonjwa kwenye maeneo mbalimbali, kulete mpaka hapa lami waweze kuenda masokoni, watoto wa shule, wamama wajawazito kupelekwa lami, kupelekwa hospitali, na imekuwa ni jambo nzuri sana kama jamii tunafurahia. So tunasema kwamba gavana akiendelea hivi anafanya kazi mzuri. So kwa hii barabara ile kitu tulikuwa tumeona kidogo ambayo wanafaa kurekebisha ni maneno ya drainage, kwa sababu kuna sehemu ambayo contractor aliweka murram kidogo, na tukiona hii wakati wa El-nino ikinyesha itafagia mara mingi.
Kwa kazi ya ukulima imekuwa rahisi kwetu sisi kutoa chakula zetu kwa mashamba na kupitisha kupeleka kwa masoko. So barabara imetusaidia.
We decided as a county government to build this bridge so that it will enable the young kids who are coming from this side to go to school at Osanangururi Primary School, where we have also built three classes which are complete. We have a number of projects that we have done here at Ngareta, and a number of them have already been finished.
Utafiti wa hivi majuzi wa shirika huru la USAID.